Amekula panado za kutosha. Ameangalia kipindi cha kwanza, timu imecheza vibaya. Mama ameumia. Leo mama ameenjoy. Tumeshinda goli 4, manake anatangaza Tanzania timu ya kwanza ni Yanga. Sasa tumemaliza.
Tayari shilingi robo finali.
Ndugu zetu lazima tuwaonee huruma kwa sababu jambo la kwanza wameenda kwenye mashindano wakabingwa kwa viti maalum, kwa sababu sio mabingwa. Lakini jinsi wanavyocheza cheza ni kama timu ndogo ndogo zile. Yaani hana sifa za kuwa timu kubwa. Na mimi nitashangaa kama ataenda robo finali kwa mchezo ambao waje tumeuona. Kwa sababu hasadifu kwenda robo finali kwa sababu uwezo wake ni mdogo. Unaelewa? Anacheza Jangala hapa tuko Benjamin Mkapa. Taifa itaenda kuweka bendera nusu mlingoti kwa sababu hawastahili.
Mwalimu, kundi D, Young Africans ana goli 9, ndo mwenye goli nyingi zaidi kwenye kundi D. Lakini
Sio kundi D, makundi yote. Wote makundi D, makundi yote. Mimi namtaka National. Hawa. National kapata sare hapa. Salomba mpira uishe. Tunaenda Misri, namtaka National. Akichomoka National ile itakuwa mbovu. Akichomoka Yanga hii na chana mpira.
Lakini pia mwalimu, Sankara Karamoko ana goli 4 pale juu kwenye top scorer, lakini anayefuata ni Profesa Pacome Zouzoua ana goli 3. Mbio zake za kuchukua top scorer zipoje?
Lazima nakwambia kitu kimoja. Ni lazima achukue mfungaji bora msimu huu kwa sababu Yes, ana deserve katika mchango wa msimu, katika magoli 4, magoli 3 yote yametokea katika mchango wake.
Pacome Zouzoua.
Ni mchezaji mkubwa sana katika nchi hii. Ni kama taifa tumepata bahati. Yaani huyu mimi nashangaa mimi kimoyoni kwa sababu kuna wachezaji EPL wanacheza kule. Hawastahili. Pacome yuko Bongo. Ndio maana tukasema Watanzania na Wanayanga muendelee kujiandikisha na mkata kadi kidijitali kwa sababu tukiwa na pesa nyingi zaidi hawa wachezaji wakubwa watabaki. Hii leo Pacome alivyofanya hivi, Afrika na dunia nzima wameona. Watu bilioni 5 wameona shughuli ambayo amefanya mbele ya Mwarabu. Utuambie tunaenda katika dirisha kubwa, je, huyu mchezaji atabaki? Atabaki kwa jambo moja tu, kwa sababu kama sisi tukiamua kuchukua kadi za wanachama za digitali tutapata pesa nyingi zaidi, tutabakisha wachezaji wakubwa. Lakini lazima tusiwe mchoyo wa fadhila. Rais kijana barani Afrika wa vilabu Engineer Hersi Said anaweka rekodi kubwa kuliko kiongozi wowote wa mpira katika nchi hii. Hakuna kiongozi wowote. Msimu uliopita amecheza finalist, amecheza finali ya CAF Confederation. Msimu huu amepeka robo finali. Hakuna kiongozi kama huyo. Kwa nini muda mwingine mkae mnaposali muombeni sana Engineer Said. Mungu ampe miaka mingi aendelee kufanya mambo makubwa. Kafanya mambo makubwa sana kwa sababu kwa mujibu wa takwimu Watanzania na Wanayanga tuko milioni 35.
Asante.
Kwa maana yake Engineer Hersi Said manake anaposajili wachezaji wakubwa anatengeneza furaha ya watu milioni 35. Kwa muda mwingine mnapomwombea rais wa nchi hii, lakini hakikisheni mwombea rais Engineer Hersi Said aendelee kusajili wachezaji wakubwa zaidi katika msimu huu. Nakwambia ndugu zangu, si ndio? Mimi namtaka Simba tena.